Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kustaki rahma na amani zimwendee kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba leo tunaendelea na darasa letu ambalo ni mlolongo wa darasa zinazozungumzia ahwa na sababu zinazompelekea mtu kuingia peponi, sababu zinazompelekea mtu kuingia motoni. Alafu tutamalizia na namna gani tutaweza kufanya, sababu gani tuzifanye ili tuepukane na moto wa Jahannam. Kwa hivyo baada ya idhini ya shehe wetu inshallah, tunaingia kwenye mada ya leo ambayo inazungumzia asbabu dukhulu nar. Taban, kwa wale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia kufuata darasa iliyopita, tulikuwa tunazungumzia asbabu dukhuli janna, matendo gani, ibada gani, tabia gani, akhlaqi gani tunapasha kuwa nazo ili tupate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tutazungumzia ni matendo gani ukiyatenda wewe unajihesabu moja kwa moja katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kisha tutakuja kumalizia na asbabu twaweza kuzifanya ili tuepukane na moto wa Jahannam. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na moto wa Jahannam. Hakika binadamu anapaswa kutumia juhudi zote anazoziweza katika haya maisha ya dunia ili kuhakikisha kwamba ameepukana na moto wa Jahannam na ameingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Katika mambo yanayopelekea binadamu kuingia katika moto wa Jahannam, kama tulivyosema, katika kuingia pepo ni tauhidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpokeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake na katika imani yake na katika matendo yake. Wa khilafu dhalik, sababu zinazompelekea mtu kuingia katika moto wa Jahannam huwa al-kufru billahi Subhanahu wa Ta'ala, huwa a'zam dhunub, ni dhambi kubwa kuliko dhambi zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la dhamba ba'da al-kufr, kwamba hakuna dhambi baada ya ukafiri. Ukiona mtu ni murtad, ukiona mtu ni kafiri, ukiona mtu ameacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiona mtu amejiweka mbali kabisa na Uislamu, ujue kwamba akiiba, akiua, akichinja, akifanya nini, basi hana dhambi. Dhambi kubwa inayomwathiri binadamu ni kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu akimkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa amefanya dhambi kubwa kuliko madhambi yote. Anakuwa amefanya kosa la jinai kama wanavyosema katika wanasheria. Hana dhambi yoyote atakayoifanya ikawa na uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hiyo dhambi ya ukafiri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba la dhamb ba'da al-kufr, hakuna dhambi baada ya ukafiri. Ukafiri ndiyo dhambi kubwa inayomfanya sahibuhu al-khulud minan nar, kuishi motoni milele. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitahadharisha sana akisema kwamba akbarul kabair ashirku billah, dhambi kubwa inayoshinda dhambi zote na inayomghadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa shirku billah. Kwa hivyo mtu anapotaka kupata farah, alfalah fi dunya wal akhirah, ni kujiepusha na kufuru, kwa sababu sababu ya kwanza itakayopelekea watu kuingia motoni, sababu kubwa itakayopelekea watu kuingia katika moto wa Jahannam huwa al-kufru billahi subhanahu wa ta'ala, wa khasatan man mata ala kufur, yule atakayekufa akiwa ni kafiri. Ama yule atakayeishi ni kafiri, Allah akamruzuku tauba katika dakika zake za mwisho, hata katika umri wake wa mwisho, huyo ni katika watu wa peponi, na ni bora aombe kila siku Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika watu mwisho wetu utakuwa mwema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, wa inna rajula la ya'malu bi'amali min ahli aljanna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira' fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluhu. Na watu watatenda mema kabisa hapa duniani, lakini mwisho wa umri wao watende kitendo kidogo tu, baina yao na pepo inabaki ni dhiraa. Na dhiraa wanazuoni wanasema ni huwa ma min atraf al-asabi, naam, kutoka kwenye mwisho wa vidole kufika kwenye konongo. Yaani ni sehemu wanazuoni wanakadiria ni kama santimita 40 aidha 50, nusu mita maana. Kwa hivyo ni kwamba kuna watu watatenda mema lakini hawatafikia hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape mtihani watende matendo ya watu wa motoni na waingie motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo shirku billahi Subhanahu wa Ta'ala ni moja ya dhambi kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'an wa ulaika hum waqudun nar. Anasema kwa hakika wale waliomkufuru, lan tughni anhum amwaluhum, mali zao hata kama walitoa sadaka sana. Mnajua kisa cha Tamim ambacho Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tamim alikuwa katika watu wema waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mnavyojua ndani ya Qur'ani kuna sura Mwenyezi Mungu anasema ilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf. Waarabu walikuwa wakisafiri katika nyakati za baridi kwenda katika nchi za Warabuni, maana yake wanatoka Jazira al-Arab, Hijaz, wanaenda Sham wakati wa baridi kwa sababu ya kuepuka jua kali. Rihlata ash-shita'i was-sayf ilikuwa ni kipindi cha saif. Pia wakati wa jua, kwa kuwa India hapakuwa jua kali sana kama la kule Sham la Warabuni, walikuwa wakielekea maeneo ya India kutafuta viungo, chakula na mengineyo. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf. Mungu alikuwa anawapa amana, wanaenda rihla za shita, yani winter time, na saif, yani za summer time. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa amani, lakini hawakumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Kwa hivyo yule Tamim alikuwa akitia vituo kama vile hoteli za kisasa, kwamba unatoka labda Mombasa unaenda Nairobi, kuna vituo vitatu vinne katikati, watu wakifika wanatua. Msafara haikuwa gari wala ndege, ilikuwa ni farasi, ni punda, ni miguu. Kwa hivyo watu wakifika wamechoka, wanakula, wanakunywa, kisha wanaendelea na safari yao. Alikuwa ni mtu mwema sana. Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi Tamimi ni mtu wa motoni au ni mtu wa peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aisha, ewe Aisha, huyu baba hajawahi kufanya tendo lolote katika matendo aliyoyatenda hapa duniani, mema yake yote hakuwahi kusema Allahumma ighfir li yawm ad-din au yawm al-qiyama, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe, nafanya haya taqarruban ila Allah, nafanya haya kwa kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi yangu siku ya Kiyama. Hakufanya kwa ajili ya kutafuta ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, alifanya akiwa ni kafiri na akiwa na kiburi na riya, kuonyesha kwamba sisi ni Makuraishi, sisi ni matajiri, sisi ni watu wema, sisi ni Waarabu, sisi ni kadhaa. Kwa hivyo huyu hana fadhila zozote siku ya Kiyama. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, waqadimna ila ma amilu min amal faja'alnahu haba'an manthura. Mtu yoyote aliyetenda kitendo chema, kitendo kizuri, ibada nzuri, lakini hakufanya kwa ajili ya Allah, alifanya na huko akiwa ni kafiri, basi mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Mwenyezi Mungu atachukua matendo yake siku ya Kiyama, muonyeshe ndiyo haya, sadaka zako ni hizi, wema wako ni huyu, faja'alnahu haba'an manthura, aigeuze kuwa vumbi peperuka. Kwa hivyo hatopata thawabu zozote, hatopata thawabu zozote, hatapata thawabu zozote siku ya Kiyama, kwa sababu yeye hakufanya kwa ajili ya kutafuta ridha, hakufanya kwa kutafuta ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, bali alifanya kwa kutafuta sifa, aidha kusifiwa na binadamu. Kwa hivyo annar, al-kufur ni katika sababu za kwanza zinazomuingiza mtu katika moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala tusitiri nazo. Jambo la pili ambalo linaweza kumpelekea mtu kuingia katika moto wa Jahannam huwa nifaq. Nifaq huwa ni mtu kudhihirisha imani wa ikhfa'u al-kufr, ni mtu kuonyesha imani kiuinje au kuonyesha Uislamu kiuinje, lakini ndani yake ana nifaq, ana kufuru ndani ya nafsi yake, ana ujinga ndani ya nafsi yake, hana imani haqqan billahi subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kwa hakika innal munafiqina fi darki al-asfal minan nar, kwa hakika wanafiq watakuwa fi darki al-asfal minan nar, watakuwa katika chini kabisa katika moto wa Jahannam. Walan tajida lahum nasira, na hawatopata mtu yoyote wa kuwatetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taban al-kufru huwa an yubtina al-kufra wa yudhhiru al-iman, Watu wengi siku hizi tunaifasiri kila mtu akiwa tu ametuasi katika matendo yetu, hatukuelewana, tumetofautiana kwa hili, watu tunakimbilia mtu kumuita munafiki. Lakini nifaq iliyokuja haikuja sisi kuturidhisha nafsi zetu au kuwaudhi maadui zetu. Kufuru inayozungumziwa katika vitabu vya dini, katika Qur'ani na Sunna, kufuru inayoongelewa hapa na ni nifaq inayoongelea sio nifaq kwamba fulani namchukia, fulani hatuelewani, fulani kanisema, hapo hapo nampachika unafiki na anakuwa mnafiki. La, ayatul munafiqina thalatha, alama za munafiki ni za nifaqi hakika katika dini ni tatu. Idha hadatha kadhaba, ni mtu anapoongea jambo lolote ni muongo. Kwanza akawa muongo na Allah, kasema nimeamini wakati hakuamini. Qalu amanna wa hum la yu'minun, wanafiki wanasema sisi tunaamini na huko hatukuamini. Sasa Mwenyezi Mungu anasema idha hadatha kadhaba, hata akiongea na binadamu wenzake kila siku anasema uongo tu. Wa idha utumina khana, na akipewa amana yoyote hafikishi. Wa idha wa'ada akhlaf, na akiwa ametoa ahadi huwa atekeleze. Wa idha khasama fajara, na mkitofautiana kidogo anapasuka kabisa. Mlifanyana wema miaka 20 iliyopita, mlitofautiana kidogo tu, ule wema wote anauchafua. Kuna siri zako alikuwa nazo zote anamwaga, kuna anasahau jema hata moja, haujawahi kumfanyia jema, na mabaya yako yote anakuwa adabu, ilikuwa 4 anafanya 8, alikuwa 6 anafanya 12, na kila siri yako anayojua anaiweka hadharani. Tujitahidi sana na alama za unafiki. Ayatul munafiqina thalatha, idha hadatha kadhab, akitoa habari yoyote akisema ni muongo. Wa idha wa'ada akhlaf, na akitoa ahadi atekelezi. Wa idha utumina khana, akipewa amana hafikishe. Wa idha khasama fajara, na anapotofautiana na mtu huwa anapasuka, anasambuka kabisa, siri zote anatoa, shutuma zote analeta, uongo anaongeza, yani inakuwa ni balaa. Jambo la tatu la kumwingiza mtu katika moto wa Jahannam huwa shirku billahi subhanahu wa ta'ala, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Waqad dallat al-ayat wal ahadith nabawiyya kathira an khuludi fi an-nar li sahibi shirk. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia ayat kathira, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa hadithi nyingi za kuonyesha kwamba hakika mtu mushrik ni mtu wa motoni milele. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha ndani ya Qur'ani kwamba kwa hakika innahu man yushrik billah, atakayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu ameharamisha pepo kwake, wa ma'wahu an-nar, na maskani yake makazi yake ni moto wa Jahannam, wama lidh-dhalimina min ansar, na madhalim hawatopata mtu wa kuwanusuru siku ya Kiyama. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na shirki. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitutahadharisha, akhwaf ma akhafu alaykum ashirku billah. Anasema kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi za mwisho alizohusia umma, sema katika mambo na wahofieni kwenu kabisa ni jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki ni kitu kilaini kidogo tu, ukifanya jambo kidogo kicherezo unaingia katika mlolongo wa watu kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujitahidi inshallah katika maisha yetu, katika matendo yetu, katika harakati zetu za kutafuta riziki, katika maisha yetu ya kila siku, tujitahidi kuwa mbali kabisa na jambo la shirki, kwa sababu shirki, kuna watu kwa sasa kitu kidogo tu, kitu kidogo kikimkusi, kikimkuta hapo hapo jamaa anakimbilia kwamba sio bure, Mwenyezi Mungu, kuna mkono wa binadamu hapa, naenda mganga hapa, naenda katika watu wa shirki hapa, naenda katika watu wa piramudi hapa, naenda katika watu wenye kutafuta kwenye ubao, kwenye nini. Haya mambo yote ambayo tunayafanya mengi yanapelekea binadamu kuishi katika moto wa Jahannam na kuishi milele katika moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam uko karibu na sisi kutokana na shirki. Waislamu tumekuwa na swali la shirki sana kulichukulia poa, kulichukulia kama ni kawaida, lakini shirki ni moja akbar kabaira shirki billahi subhanahu wa ta'ala na kufru billahi subhanahu wa ta'ala. Kumkufuru Mwenyezi Mungu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni moja ya mambo makubwa yatakayotupelekea kuishi katika moto wa Jahannam milele. Tuwe mbali sana na shirki. Na shirki, watu wengi tunaingia katika shirki bila kujitambua, kidogo kidogo tu nakuta tatizo kidogo, labda maradhi ya mtoto amekuwa siku nyingi, Amekuwa na maradhi sugu, hayasikii dawa wala hayaponi. Mtu moja kwa moja akiona maradhi yamechelewa kupona, mtoto wake anaumwa, leo ni hili, kesho kutwa ni lile, basi huyo anakimbilia kwenye waganga, anakimbilia kwenye wapiga ramli, anakimbilia kwenye watu wa feleki au wapiga ramli hawa, kisha anajikuta kwamba ameingia katika moto wa Jahannam bila kujijua. Kwa hivyo lazima binadamu awe makini sana na mambo anayoyatenda. Lazima binadamu awe makini na sababu anazozifanya, ima za kutafuta riziki, sababu anazozifanya ima za kutafuta maisha yake kila siku, au katika kupambana na matatizo anayokutana nayo duniani hapa kila siku. Lazima mtu ajitahidi kwamba amekuwa mbali na maswali ya shirki, amekuwa mbali na maswali ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote. Jamii zetu hasa za Kiswahili, shirki imetutawala sana. Kidogo ni shirki, kubwa ni shirki. Kwa hivyo mtu anakuwa kila tatizo analokutana nalo katika maisha anakuwa anakimbilia kwamba labda kuna mkono wa binadamu, jirani yangu hanipendi, mama fulani unamuona vipi, kijicho chake ndio kimemfanya hivi na mengineyo. Na kuna mkuta kwamba mtu anakuwa mbali na ahisi, haamini qadara za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kwamba Mwenyezi Mungu hakuumba maradhi, hakuumba kifo, hakuumba sababu zozote za kumweza mtu kumuingiza motoni. Tuwe makini sana na shirki billahi Subhanahu wa Ta'ala. Jambo ambalo linampelekea pia mtu kuingia motoni huwa alkadhibu ala Allah Subhanahu wa Ta'ala wa rasuluhu, mtu kumkadhibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mtu kupinga aya aidha kupinga hadithi. Na watu wengine mara nyingi watajikuta katika hali ya maajabu sana. Mfano, mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa amri ya kufanya jambo fulani, yani anachukulia poa tu kwamba hili jambo bwana haliwezi kumuingiza mtu katika moto wa Jahannam. Yaani mashekhe wanatutisha tu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadithu anni wala haraj waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam kukadhibisha Mwenyezi Mungu na mtume wake ni katika sababu zinazofanya mtu aingie katika moto. Allah ametoa sheria hapa duniani, Allah amekataza jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma amartukum bihi fa'tu minhu ma stata'tum wa ma nahaitukum anhu fantahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hii ni kaida ya Muislamu katika mambo ya kufuata halali na haramu na mambo ya kufanya mambo katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba hadithu anni wala nani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ma amartukum bihi fa'tu minhu ma stata'tum. Mwenyezi Mungu alijua kwamba sisi nafsi zetu ni dhaifu, sisi ni viumbe dhaifu binadamu, khuliqa al-insanu min dha'f, yani binadamu aliumbwa katika hali ya udhaifu. Kuna ibada huenda hatuwezi, kuna mambo hatuwezi katika dini. Allah hakuchukulie moto moja kwa moja. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, ninapoamrisheni jambo lifuateni kadiri mnavyoweza. Wa ma nahaitukum anhu fantahu, lakini akataza jambo ni kuacha. Kwa hivyo ibada kama huiwezi usikebehi. Maana yake kuna watu mfano kama hawezi kufuata sunna ya ndevu au kama hawezi kufata sunna ya kuvaa sunna suruali fupi, aidha hawezi kufunga Jumatatu Alhamis, aidha hawezi kutumia mswaki, aidha hawezi kufanya hili na lile katika sunna. Anajitahidi kuonyesha kwamba hizi ni sunna ndogo, ni sunna hazina maana, ni sunna hazina thamani, ni sunna hazina nguvu, ni sunna hazina, yani hazina umuhimu wowote katika dini. Kwa hivyo mtu kukadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anapelekea mtu kuingia katika moto wa Jahannam, wal billah. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hadithu anni wala haraj, yani mtu kupata habari hususan hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam afikisheni. Waman kadhaba alayya mutaammidan, lakini atakayesema uongo na huku anajua ni uongo, basi ajue kwamba huyu ni mtu wa motoni, wal iyadhu billah. Jambo la nne linalompelekea mtu kuingia katika moto wa Jahannam huwa arriya. Arriya amal bitalabi ridha nnas. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ya'mal Mtume sallallahu alayhi wasallam alituhadharisha ria. Ria, maana ya ria ni kitu gani? Ria ni kutenda kitendo si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au talabu ridha min Allah subhanahu wa ta'ala, au taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, bal kwa kuridhisha binadamu, kwa kuonyesha macho ya watu, kwa kutafuta sifa kwa binadamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atutahadharisha sana na ria, kwa sababu ria ni kitendo kidogo unaweza kukifanya usijue ni uzito wa kiasi gani umefanya. Ria ni kitu chepesi kuingia katika maisha ya binadamu, na ndio maana inabidi binadamu kila siku anapokuwa anafanya matendo yake ajitahidi kwamba awe mbali na ria. Na ria ni sharti qabulu la amali. Sharti ya tatu ya kusema kitendo ibada ikubaliwe. Unajua ibada yoyote ukiitenda, ukiswali, ukienda hija, ukitoa zaka, ukienda umra, ukifunga Ramadhan, ukifata darsa, ukitoa darsa, ukitoa khutba, ukienda khutba, ukitoa Ijumaa, ukienda Ijumaa, ibada zozote tunazozifanya hapa duniani hupokelewa au hukataliwa kutokana imma tauhid. Lazima uwe na ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala, uwe na tauhid ya Mwenyezi Mungu, uwe na mutabaati sunna, ufate sunna, yani uigize Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ni haji, kama ni umra, kama ni zaka, kama ni Ramadhan, kama ni sunna, ufunge, ufanye kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukienda kinyume, hiyo ibada haikubaliwe. Wa ikhlas billahi subhanahu wa ta'ala, na ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo arria, adamu ria, yani adamu al-ikhlas inaitwa ria. Ria. Kwa hivyo ria ni kutenda kitendo, unakwenda msikitini ili imamu akuone au baba akulidhie au jirani akupate au shekhe akusifu au majirani, kijiji kizima waseme mashallah, fulani mcha Mungu. Unavaa niqabu, unavaa jilbabu, unavaa sunna, unaistandia, unaenda kwenye darsa, unakwenda kwenye mihadhara ya dini, unajitolea katika njia za fi sabilillahi, kukirimu wagonjwa, kutembelea wagonjwa, kutoa sadaka, vyote unavifanya ili ima shekhe, ima ustadhi, ima mwalimu wako, ima wazazi wako, ima jamii yako, ima watu wako wa karibu wakusifu na wakuone kama wewe ni mtu mwema. Hii ni haramu sana. Na masala subhanallah, shekhe wetu angali hai, Shekhe Uthaymeen aliye kutupa masala muhimu sana katika maswali ya ria. Mwanafunzi mmoja aliwahi kumuuliza Shekhe Uthaymeen, ipi hukumu ya mtu kaanza swala? Hukumu ya mtu kaanza swala huku akiwa na ria, yani labda baba yake kamlazimisha na mzee katika ibada, baba yake ustadhi, aidha mwalimu au haji, kwa hivyo anapenda kuona mtoto wake akiswali. Kutoka nyumbani hana nia ya kuswali, lakini acha nimridhishe mzee huyu. Mzee basi kama sikuswali atabonga hapa, atasema atamtompona. Lakini alipofika msikitini kaswali rakaa ya kwanza, ya pili kabadili nia, akasema jamani, kwa nini? Labda akakumbuka kwamba ni haramu kuswali kwa ajili ya kumridhisha binadamu, au mtu kaenda hija lakini kaenda kwa ajili ya ria, lakini alipofika hija akapata imani, akasema subhanallah, Mungu anisamehe. Ikiwa hujafanya nguzo za hija zile ambazo hujasimama Arafa, hija yako inakubaliwa, lakini ukisahihisha nia yako ukawa na ikhlas baada ya Arafa, hija hauna. Na shekha alipouliza kuhusu swala akasema labda ni swala ya alfajiri, rakaa ya kwanza umeiswali kwa ria, lakini katikati ukatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukatia ikhlas. Je, swala yako inaswihi? Anasema rakaa moja inaswihi, lakini rakaa ya pili haiswihi. Na kwa kuwa hauruhusiwi kuswali rakaa moja kwa alfajiri, inabidi ufanye iadatu sala. Subhanallah, jambo la hatari sana, sio jambo la kupuuzia. Au mwezi wa Ramadhani, mtu kaanza kufunga Ramadhani na ria, katikati ya Ramadhani akatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akapata mawaidha, akaenda tarawihi, akaenda Ijumaa, akapata mawaidha au darsa msikitini. Na ndio maana jameni, maustadhi, mashekhe, msiwe mnasahau sana katika mwezi wa Ramadhani kutoa darsa, japo baada ya tarawih. Fupizeni tarawih kidogo ili watu waweze kusamka hata usiku. Kisha pateni dakika 5-30 baada ya swala, utoe hadithi moja, utoe hadithi aidha aya moja na hadithi moja. Sio darsa ndefu sana la kufanya watu wachoke. Toa darsa kidogo, huenda katika mwezi wa Ramadhani, ina anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, ina anzalnahu fi lailatul mubaraka. Ramadhani imeteremshwa ndani ya mwezi wa Qur'an. Wa idha jaat Ramadhani sufidat ash-shayatin, wa ughliqat abwab an-nar wa futihat abwab al-janna. Ramadhani kija, mashaitani hufungwa minyororo, nafsi za watu zinakuwa laini.
Ni vizuri kutoa darsa katika mwezi wa Ramadhani, baada salati al-fajr, baada salati al-dhuhr, baada salati al-asr, baada salati al-isha. Ni vizuri mashekhe, kama mko waustadhi wawili msikitini, mpeane nyakati, wewe utatoa baada ya dhuhur, wewe utatoa baada al-asr. Haya mambo yetu maustadhi wakiwa msikitini ni kupigana vijembe na kutukanana na kupingana na kufukuzana, kwa kweli haipendezi. Mashekhe, mnapokuwa mnashinda msikiti ni faida kwa umma. Gawaneni swala, swalisha hii, toa darsa mbili tatu, mwenzako ametereza, sio lazima msaishe kwenye darasa la kufuata. Mtafute nyumbani mkaongee kidogo, mkiwa faragha wawili, hasa roho ikalainika akakubali. Lakini ukimsahihisha kwenye darasa la kufuata, ibilisi humuingilia na ukataa haki, huenda kutokana na kiburi tu au kutokana na izzatu nafsi, kutetea nafsi yake. Naam. Kwa hivyo ni vizuri watu kujiepusha na ria. Ria ni katika vitu ambavyo vinaweza kumpelekea mtu kuingia katika moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alladhi bainana wa bainahum as-salah faman taraka faqad kafar, mtu akiacha swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fakhalafa min ba'di khalfun adaa'u as-salata wattaba'a shahawati fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia habari za Bani Israil. Hii aya tulisoma katika darasa lililopita kwamba khalafa min ba'di khalfun adaa'u as-salat, alikuja new generation kama vijana wetu wa leo, Allah wahifadhi, na hatujue hatima ya vijana wa kesho kutwa itakuwaje katika hizi nchi za magharibi. Allah tuhifadhi sote hao, kwamba palikuja kizazi hakiswali, fasawfa yalqauna ghayya, Mungu anasema hawa ni watu wa motoni. Hii ni dalili ya kwamba kuacha swali na kupeleka motoni, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba al-ahda alladhi bainana wa bainahum as-salat faman, ahadi iliyopo baina yetu na makafiri, tofauti iliyopo baina yetu na makafiri ni swala. Faman taraka as-sala faqad kafara, ukiacha swala unakufuru. Allahu musta'an. Kwa hivyo ni kujitahidi mtu kulazimu tauhid, kujiepusha na shirki, kujiepusha alkadhib ala Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu, kujiepusha na nifaq ambayo ni akhwafu ma akhafa alaina rasul sallallahu alaihi wasallam, kufur wa shirki. Kufur na shirki ni vitu viko karibu sana, nifaq na shirki, subhanallah. Nifaq na shirki ni vitu vya karibu sana, na watu ambao kufanya nifaq yani ni kama maji ya kunywa, maana yake ni kama kufumba na kufungua. Ni anaona kwamba ni jambo la kawaida na anafanya kama vile ni jambo tu la kusukuma tu. Kwa hivyo kuna watu wanaonaga anifaq, aria, anaongea ongea tu, hatilie manani, yani hajui ni uzito wa kiasi gani, hajui ni na uzito wa kiasi gani. Pia kuna mambo saba yanampelekea kwamba mtu kuingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ndio maana hii hadithi ni moja ya hadithi zilizonivutia nilipokuwa naandaa khutbatul Jumaa, nikafikiria kwamba darsa la leo tuzungumzie asbabu dukhul nar, ili tujiepushe, subhanallah alazim, sababu watu wengi tunafanya mambo tunapuuzia na hatujue uzito wa hilo jambo. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo imepokelewa na Bukhari na Muslim, na ni hadithi muttafaqun alayhi, hadithi maarufu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ijtanibu sab'a almubiqat. Almubiqat ay almuhlakat, almuhlikat, mambo manne yenye kumwangamiza mtu katika moto wa Jahannam, mambo manne ya kumfanya mtu aishi katika moto wa Jahannam. Hii ndio hadithi ilikuwa ni sababu kubwa ya kufanya mada leo, badala ya kuzungumzia asbabu najat minan nar, tuzungumzie kwamba kwanza kidogo asbabu dukhulu nar, tuzijue ili tujiepushe nazo. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ijtanibu sab'a almubiqat ay almuhlakat, yani jiepusheni na mambo saba yenye kumfanya mtu aangamie, akomee kabisa katika moto wa Jahannam. Qulna wama huna ya Rasulullah, huyu sahaba akasema hayo ni mambo gani ya Rasulullah? Akasema ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasihr, na uchawi. Uchawi tulizungumzia kwamba ni katika mlango wa kumuingiza mtu katika shirki billahi Subhanahu wa Ta'ala. Na uchawi tuongee, uchawi ni wewe kufanya au kufanyiwa.
au kuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata arrafan au kahinan fasalu an shay'in fasaddaqa faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Akamwendea mpiga ramli, mpiga kipande, mpiga bao, akamuuliza kunako jambo, bwana, mimi homa, mgongo, mama nikilala naota vibaya, jamii ndoto zangu haziko sawa. Hasa jamii yetu ya Kiswahili, ndoto mbaya ni kufuru, ndoto mbaya ni uchawi, ndoto mbaya ni hili, ndoto mbaya ni lile. Yaani ndoto tu zinamfanya mtu anatupa mstari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatupa mwenendo kabisa, anatupa mwelekeo, kisa kaota. Hii ni mtu kuota ikawa sababu ya kufanya shirki billah. Kwa hivyo jamii zetu za Kiswahili tunapenda imani sana ya uchawi. Mtu akiumwa lazima afanyiwe dawa, afanyiwe ruqya, afanyiwe nini. Ruqya ndiyo inajuzu, lakini hizi ruqya nyingi haswa kwa Uingereza kuna mashehe wengi wameona njia ya kutafuta maisha ni kujifanyafanya wasoma ruqya, wasoma dua, wanatembea. Alafu maajabu wao wapenda kusomea wanawake. Jini, kuna majini ya wanawake tu hayafukamati kina mama, kina baba, lakini kina mama huwa wanajitia mambo mengi ya stress, zikisha kuwa nyingi inakuja kuzaliwa shirki na mengineyo. Kwa hivyo kina mama sana, hata kwa jamii zetu za Kiswahili, jambo lolote, binti akichelewa kupata mchumba ni shirki. Ugomvi baina ya mke na mume, labda kuna matatizo ya kitabia, ya akhlaq, hamuelewani, anakwambia sio bure, mume wangu tulikuwa tunapendana, siku hizi kaghafilika, tangu aende Zanzibari kwao, tangu shangazi yake tofautiane, tangu mjomba wake hatuelewani, wamempa kitu si bure, alikuwa ananipe. Jichunguze wewe mwenyewe, tabia zako, akhlaq zako, heshima yako kwa mume wako, aidha kwa mke wako, je, yuko pale pale, haijabadilika? Kwa hivyo kuna matendo mengine, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu kathir. Mambo mengine yatokea katika majumba yetu na katika maisha yetu kutokana na tabia zetu sisi wenyewe. Kwa hivyo sio mtoto akiumwa sana hakupona amerogwa mpaka uende mwaganga. Sio kwamba ugomvi ndani ya nyumba ni urozi. Kwa hivyo man ata arafan, atakayemwendea mpiga ramli, mpiga kipande, kamuuliza fasala an shay'in, amuuliza kunako jambo lolote, fasaddaqahu, akamusadikisha, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, basi mtu huyo anaritaji kunako mila ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu atustiri sana. Yani ukaenda kumuuliza mchawi kunako jambo lolote ukamsadikisha, akasema fulani shangazi yako ndo mbaya, shemeji yako sijui uso wako ule mke wako ule nani mke mwenza ule mbandao wako sijui nani. Kuna maneno hawa wachawi huwa wanatumiaga sana, maana ukiwa na wake wawili, bi mkubwa akienda amerogwa na bi mdogo, bi mdogo akienda amerogwa na bi mkubwa. Laini, kwa sababu anajua ulikutwa haumpende, ulikutwa unamuona vibaya, ulikutwa unamuona shetani, ulikutwa huna mapenzi naye unamuona vibaya. Kwa hivyo ukiambiwa huyu ndio mchawi utaamini hapo hapo, na hapo ndipo unateleza, unatoka kwenye mila ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuwa nafsi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliharamisha illa bilhaq. Watu wengi huwa wanajihisi hatuui sisi, lakini watu tujue kwenye maqasidu sharia katika ilmu ya fiqh al-Islam, inna al-hukma yaduru ma'a sababu adaman wa wujudan, kwamba sababu ya kitu kutokea, hukumu ya jambo lolote katika dini kuzungukia kunako hukumu yake katika kupatikana hukumu au kukosekana hukumu. Kwa maana gani? Wewe ukiwa ni sababu ya kifo cha mtu, japo kwa ulimi wako, kwa mdomo wako, kwa tabia zako, kwa matendo yako, kwa jambo lolote utalolifanya, basi ujue kwamba wewe ndio umemuua, na hukumu ya kidini unachukuliwa kama muuaji. Qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, mtu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la qatrat dami muslimin khairun min ad-dunya wa ma fiha, tonya moja, damu moja ya binadamu Muislamu, kumwaga damu ya binadamu Muislamu ikadondoka chini, la khairu min ad-dunya wa ma fiha, damu ya binadamu kumwaika chini tu kwa kumkata na wembe labda au kumchoma shindano bila sababu yoyote ya kisheria, hii damu ina thamani kuliko dunia na vilivyomo. Ma bali kuchukua roho yake, ma bali kuchukua roho yake. Hapo shekhe mmoja alikuwa anasema kwamba dakhala imra'atun fi imra'atun nar fi qitta wa dakhala imra'atun fi aljanna fi alkalb. Sema kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa hadithi anasema kwamba kuna mtu aliingia motoni kwa kuifunga nini? Kuifunga paka. Ma hiya at'amata, Alimchukua paka akamfungia sehemu, hakumwacha, hakumpa chakula wala hakumpa uhuru wake, ajitafutie min hashashi al-ardh, tafute katika wadudu wa dunia, hawezi kula aishi. Akafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhukumu kuwa ni mtu wa motoni. Na mwanamke, mnajua hadithi ya kisa cha mwanamke zania, alikuwa mzinifu, anatoka kwenye harakati zake za uzinifu, akakuta kalbun yarhath, mbwa inatoa ulimi na hema, kiu kimeitesa. Akainama kwenye kisima, akainua maji na mikono yake akanywesha umbwa, fadakhalat aljanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nawaambiaga sababu za kuingia peponi ni nyepesi na sababu za kuingia motoni pia ni nyepesi. Ni mtu kujitahidi kujiepusha na mambo ya kumuingiza motoni. Nar, okopeni moja, wala bishaqi tamr, japokuwa ni katendo kadogo kama ile punje tunayoijua ya au ile mbegu ya tende. Ukitenda fama ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ukitenda kitendo kidogo japo mdudu chungu, khairan yara, kama katika mambo ya khairu utayaona siku ya Kiyama. Wama ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na ukitenda matendo mabaya sawa na mdudu chungu, siku ya Kiyama utayaona yote mbele ya Kiyama. Yauma tubira sarair, ni siku ambayo siri zitakuwa nje, kubwa na ndogo, utaona matendo yako. Kwa hivyo unaweza ukaingia motoni kutokana na tabia zako au ukaingia peponi kutokana na tabia zako, ni kujitahidi. Kwa hivyo Sheikh alikuwa akipenda kutoa mfano akisema, ikiwa mtu aliingia motoni kwa kufunga paka, vipi wanayefunga binadamu wenzao hadi kufa, hadi kuwaua? Subhanallah alazim. Kuna viongozi madhalim, kuna makamanda madhalim, kuna wanajeshi madhalim, kuna viongozi wa serikali madhalim, hata kuna baadhi ya viongozi wa dini madhalim. Wanakatia kesi mashehe wenzao katika hizi nchi za Kiislamu. Nakuta shekhe mufti labda katoa fatwa, shekhe hakuipokea sawa, anamtolea hukuma, anaenda gerezani miaka 10, 20, wengine wanafia ndani. Huu ni mtihani mkubwa sana, tujiepushe nao. Ya Rabbi Mungu atustiri, tusiwe na kiburi cha madaraka tuliyopewa hapa duniani, aidha mali zetu au heshima zetu, kuweza kuwadidimiza na kuangamiza wenzetu. Jambo la tatu, aklu riba, inna alladhina yakuluna riba innama yakuluna fi butunihim nara, inna alladhina la aklu riba inna alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas. Kwa hakika wale wanaikula riba hawasimami isipokuwa kama vile mtu aliyekamatwa na kifafa au jina, naanguka akisimama naanguka chini, kwamba ni laana. Katika saba almubiqat, shirku billahi subhanahu wa ta'ala, kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa sihr, na kufanya uchawi, wa qatlu nafsi allati harama Allahu illa bilhaq, na kuua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mala al-yatim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina inna alladhina yakuluna amwala al-yatima innama yakuna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Kwa hakika wale wanaekula mali za mayatima wajue kwamba wanakula mali, inama yakuna fi butunihim nar, wanakula moto wa jahannama katika nafsi, katika tumbo zao, wasayaslawna sa'ira, na hao ni watu wa motoni. Jambo la sita, watawalli yaumu, na mtu kukimbia siku ya mapambano. Tuko kwenye jihadi, tulizungumzia swala la jihadi darasa iliyopita kwamba jihadi ipo qaima, lakini kwa misingi ya Qur'ani na Sunna na kwa misingi ya sheria. Kwa hivyo makafiri na Waislamu wamepambana, hali imekuwa ngumu, qitali, vita imepamba moto. Anachukua mtu jamani, haya siyaweza, anageuka zake nyuma, anajiendea nyumbani. Hii ni tawali yaumu zahf, ni katika moto wa jahannam. Subhanallah, Mungu atustiri. Wa qadhafu almuhsanat lighafilat almu'minat. Jambo la tano, kwa tuhumu watu zina, wama aktharuha fi mujtama'ina, na ikoje katika jamii yetu ya Kiislamu? Kosa ndogo kidogo tu, labda dada katoka bila kujitandia. Wako watoto wetu, hasa watoto tunazaliwa Ulaya miskini, wengine tabia zao sio nzuri, wengine mtandio unawapa tabu, sawa na mazingira, sawa na kujipendekeza kwa wazungu, sawa na kuona maisha ya wazungu yakoje, labda najihisi kwamba nikivaa hivi ndipo nitaonekana mustaarabu na mengineyo, lakini haimaanikani kwamba ni mtu wa motoni, ni mtu kafiri. Kwa hivyo akitoka tu kidogo, siku mbili tatu, anabandikwa au mtoto malaya, mtoto mzinzi, mtoto kadhaa, ule mtoto wa fulani ni hivi na pengine na penginepo. Bali kuna watu wengine akisikia unachumbia sehemu, kuna bi mkubwa akisikia unachumbia sehemu fulani, utamsikia kwamba Anakuambia ule malaya wako mimi siwezi, huwezi kunioea juu huwezi kunishanga, mimi siwezi kuchangia mume na ule malaya. Umalaya wake unajua ni qadhfu almuhsanat alghafilat, kwa kuwa tu humpende, anataka kuwa mke mwenza, anabandikwa umalaya moja kwa moja, anaitwa mzinzi, anaitwa anachafuliwa tu, heshima yake inashuka. Wa qadhfu almuhsanat alghafilat almu'minat, mtu kutuhumu wanawake wa Kiislamu zina na kuwasema kwa tabia chafu. Hizi ni moja katika dhambi saba zinazomwangamiza mtu katika moto wa Jahannam. Ashirku billah, as-sihr, qatlu nafsi allati harama Allahu illa bilhaq, aklu riba, kula riba, wa aklu amwal al-yatama, kula mali ya mayatima, wa tawalli yawm az-zahf, kukimbia siku ya mapambano, qadhfu al-muhsanat al-ghafilat al-mu'minat, na kuwatuhumu wamama wa Kiislamu wenye tabia nzuri, dhulman wa zura, kwa kiburi na jeuri na kwa kuwadhulumu kwamba ni watu wa matendo mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala atustiri sana kabisa na watu ambao wakipata hasara na ghadhab wanakimbilia kuwakadhif na kuwachafua wenzao na kuwatia katika hali ya maajabu sana. Ndio maana qatlu nafsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yaqtul mu'mina mutaammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana wa 'adda lahu 'adhaban 'azima. Mwenyezi Mungu anasema kwamba waman qatala mu'minan, atakayemua mwaminifu mutaammidan, kwa kusudi, sio accident, fajazaahu jahannam, malipo yake ni moto wa jahannam, khalidina fiha, ataishi milele, wa ghadiba Allahu alayhi, na Mungu atamghadhibikia, wa la'ana, na Mwenyezi Mungu atamlani, wa adda lahu adhaban adhima, na Mwenyezi Mungu amemwandalia moto uliokuwa mkali kabisa, moto uliokuwa magumu, moto uliokuwa mbaya. Kwa hivyo kumuua binadamu ambaye hana haki ya kuuawa ni moja katika mambo mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia, nilizungumzia riba lakini sikutoa dalil. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba mtu mwenye kula riba, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, Mwenyezi Mungu alihalalisha biashara na kaharamisha riba. Na Mwenyezi Mungu akaingia, wa man ja'a mau'izatu min rabbih fantaha falahu ma sarafa wa amruhu ila Allah, na atakaye pata mawaidha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa mula riba akaacha, Mwenyezi Mungu humsamehe aliyotangulia, wa amruhu ila Allah, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua hali yake. Kisha akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe nyinyi mlioamini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wa dharu ma baqiya min ar-riba. Wanazuoni wanasema mla riba huwa hamuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu ungemwogopa Mwenyezi Mungu ungeachana na riba. Na mtu kudhamiria ndani ya riba ni alama ya kwamba amuogope Allah. Na kweli angalau wafanyabiashara ambao ana mtaji kidogo riski yake, lakini anataka kuwa bilionea, anaenda kwenye benki, ule amuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anaona kwamba kwenda kwenye benki ndipo atapata mali zaidi, hana kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na hajatosheka na kila alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatanguliza taqwa Allah kabla ya riba. Kwa hivyo wattaqu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, na muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muogope kile kilichobakia ndani ya riba, na muogope kutaamul na riba kama nyinyi kweli ni waaminifu. Fa in lam taf'alu, na kama hamtafanya hivyo, fa'adhinu biharbi min Allahi wa rasuli, basi jueni mmetangaza vita baina yenu na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa'adhinu biharbi min Allahi wa rasuli, tangazeni vita baina yenu na mtume na Allah na mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu innal ladhina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhunna 80 jalda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wale watakayetuhumu almuhsanat, wanawake ambao wamejihifadhi wa Kiislamu, thumma lam ya'tu, kisha hawakupata mashahidi, bi arba'ati shuhada, mashahidi wanne ambao wamejionea, sio kwa kuitwa. Shuhada wa zina, mashahidi wa zina, sio kwamba ukimkuta mke wako aidha mume wako anazini uende kuita mashahidi, njooni mkamuone, nimeeneza wewe, njoo fulani na fulani na fulani, muenee wanne. Hapana, ni kila mmoja naona kwa ridha yake, kwa kujionea mwenyewe bila kuitwa.
Na hii wanazuoni wanasema ni kutaka kuchunga hadhi ya tuhuma. Hakuna mtu ana haki ya kujiadukiza tu hapo hapo anapotokea kutoka kwenye anatoka na kuja kumkabandika mtu zina. Hayo ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyaweka kama pazia baina ya binadamu na wenzao. Ingekuwa ni kwamba fulani njoo ukaone, watu tungekuwa tunaitwa asubuhi na jioni, lakini ushahidi wa zina ni kwamba kila mmoja ajionee, sio aitwe. Kwa hivyo hikma ya kufanya hivyo ni kutaka yani pasiwe tuhuma, kuchafua watu isiwe ni kazi nyepesi, kwamba mtu akifanya mbinu na watu wanne wanakuwa kando, ukiingia sehemu wanaitwa njoo mkaone, kweli kazini kazini. Na hili jambo limekithiri sana katika jamii. Mtu akimuona na mwenzake wakicheka siku mbili tatu, aidha wakukutania kwenye basi, labda wanasoma chuo kimoja, aidha wanapanda basi moja, imekuwa ni habari. Ndiyo sheria ya Kiislamu imetuomba kuwa na hijab, imetuomba kuwa na sitara baina ya wanawake na wanaume. Pia msichanganyike sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu mawaqi shubha, jiepusheni na sehemu za shubha. Usifanye harakati na mwanamke, aidha binti, aidha mke wa mtu, aidha msichana fulani au mama fulani. Usikithiri mazoea na mjuano ambaye atawapelekea binadamu kuwaza yasiyo wazika au yasiyoeleweka au yasiyotakikana. Kwa hivyo lazima binadamu na wewe ujihifadhi na ndimi za watu, ujihifadhi na mambo ya kuweza kutia wasiwasi katika jamii. Kwa hivyo leo tumezungumzia asbabu an-najat minan nar, subhanallah, asbabu ad-dukhul an-nar. Tumezungumzia sababu za kuingia katika moto wa Jahannam. Darsa iliyopita ilikuwa ni asbabu za kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe pepo ya Allah na atukinge na moto wa Jahannam. Allah akitupa umri, mwezi unayokuja inshallah tutamalizia hili darsa kwa kuzungumzia asbabu najat minan nar, kitu gani tuweza kufanya tukaepuka na katika moto wa Jahannam. Nyingi sababu hizo zinafanana na sababu za kuingia peponi. Kwa hiyo kwa ukijiepusha na haya ya motoni basi unaingia peponi. Lakini itakuwa darasa lake inshallah. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika wanaosikia mengi, wanachagua waliokuwa bora, wanatia katika matendo yao. Tunaingia kwenye maswali na majibu. Na mtu kauliza, je, mwanamke kwenda mazikoni makaburini, swali la mhadhara uliopita. Okay. Ni mtu ameuliza kwamba mtu kuingia pepo, yani ni swali lililopita, nilikuwa najua nitaliuliza, ustadha alinikumbusha baada ya darasa, na nitaomba radhi kabisa kwa mtu aliyekuwa ameuliza swali hili, ni kwamba sikuliona. Ustadha aliniambia nalo, alinijuza nalo baada ya kuwa nimemaliza darsa mhadhara, sikulisoma, samahani. Kwenda makaburini ni mtihani, ni mtihani sana tumepata. Juzi nilikuwa makaburini Stockholm, Sweden, mpaka palikuwa kijana mmoja wa Kikurdi amekufa. Nikaona kina mama wengi wanakuja wamevaa mawani meusi na vitambaa vyeusi. Palikuwa Sheikh Mkurdi tuko naye, nikajitahidi kuweza kuwaongelea. Ni mara ya kwanza tangu nazaliwa, subhanallah alazim. Unajua nchi yetu ya hizi nchi za aqaliyati islamia, hizi nchi za Waislamu wachache kama Rwanda, Maburundi, Allah ametuhifadhi na kitu kimoja kwamba bid'a si nyingi, ni sunna. Kama Rwanda, Burundi, mara nyingi ni Waislamu tuko wachache sana, lakini pia wengi ni watu wa sunna. Hatuna vitu vya sijui maulidi, wachawi, mashekhe wa sufi au watu wa bid'a bid'a na nini. Nadhani Burundi nzima, nadhani kuna misikiti miwili aidha mitatu ya maulidi katika misikiti 300 na zaidi ambayo iliyoko nchini. Kwa hivyo Allah ametuhifadhi na mambo ya bid'a na shirki sana. Miaka ya nyuma, labda miaka 50 nyuma huko ndo dini ilipoingia ingia, au miaka 100 nyuma, 80, lakini kuanzia miaka ya 60 70 mashekhe kuanza kutoka Warabuni, kwa kuwa Waislamu walikuwa ni wachache na wasomi walikuwa ni wachache na watu wa bid'a walikuwa hawana elimu na hawana nguvu, bid'a ilipotea kidogo kidogo mpaka miaka ya leo misikiti mingi 99% inatawaliwa na vijana wa sunna. Wallahi alhamd, wana tofauti zao baina yao kupigania madaraka na nini, lakini shirki hakuna. Kwa hivyo haya mambo sijawahi kuyaona tangu nazaliwa, licha ya kusoma katika nchi za shirki, baadhi ya nchi za India na nini, nimetembea sana, nimesoma, lakini nilikuwa siendi makaburini, nilikuwa niko chuo campus, kutoka shule naenda msikitini, naenda kucheza mpira kidogo, maisha ya wanafunzi. Na Warabuni tulipokuwa shuleni sikuyaona hayo.
Mara ya kwanza mimi naona mwanamke makaburini, nilishtuka sana, roho iligonga kabisa. Nilipojitahidi kuongea nao, akanambia usijali, mimi wala hawaelewi wale hawaelewi. Akanambia labda kwa kuwa wewe ni mgeni, nenda, labda watahisi kwamba shekhe mgeni unaweza kuwaelekeza wakaelewa. Nimejitahidi kuongea nao nikaona kabisa hawaelewi. Wakanijuza kwamba hata kule kwao wanaendaga makaburini. Subhanallah. Au wengine wamejifanya tuko Ulaya, ni watu kuvaa kanzu nyeusi na kostimu nyeusi na suti nyeusi, na sisi tunavaa kanzu nyeusi na vikoti vya baridi vyeusi na mawani meusi na kitambaa kichwani, tunakwenda makaburini. Kwenda makaburini hairuhusiwi katika sheria ya Kiislamu. Hizi mada zilete mjadala, nenda rudi. Wengi ni uzungu tu na watawala, wengi ni uzungu na watawala, wengi ni kiburi cha kwamba hapa ni Ulaya, hakuna zile mila za kwetu, hakuna sharti atakayokataza, tuko freedom kwenda kutia maua kwenye kaburi ya watoto wetu. Walikuwa wamekuja na maua, kwa hivyo wanasubiri watu wakimaliza kuzika, bali wengine walikuja kuforce sasa kwamba wachukue mchanga na wenyewe watie kwenye maiti. Nikamwambia okay, mimi nataka niwaulizeni, huyu mchanga una maana gani? Bali katika maajabu nimeona kuna wanawake walikuwa kwamba wameleta udongo wameufunga, wakisema kwamba huyo udongo ni udongo kutoka wapi? Ni udongo kutoka katika uani kwake. Kuna baadhi ya watu wa Iraki, watu wa Suria, huku wa Ulaya, labda na nchi zingine sijui, labda na Zanzibar na Burundi na Kigali sijui, anachuaga udongo wa kwake, anasema nikifiaga mbali huko Maangu, huko nchi za ughaibuni, Warabuni au magharibi, basi katika kunizika pawepo udongo wa kwetu, siku ya Kiyama tafufuliwa na kwenye udongo wa kwao. Mambo ya bid'a wamelelewa kwao. Nikawauliza, nyinyi hamswali inavyoonekana, nyinyi hamjui kama mko katika siku zenu, labda wengine mko katika siku zenu, hata katika mila ya Kinaswara kabla ya Uislamu mlikuwa hamkurubie watu mkiwa katika hali zenu. Vipi utakuja na hedhi katika juu ya jeneza la mtu? Baraka gani umemletea wewe na hedhi yako? Wengine hamswali, wengine ibada zenu ndio hivyo tena, alafu mnyinyi mna force tu kuja kufanya haya mambo. Mnahisi atawasaidia nini kweli? Huyu mtu mnahisi kwamba mtamsaidia nini? Nimejitahidi kuongea nao, haikueleweka. Ghafla baada ya wiki moja tukawa na kilio cha kijana wa Burundi. Yule shekhe akarudi akanambia, kwa kweli nakuomba usiwaambie wamama, wamama waambie wasije, wanatoka katika hali ngumu. Nikamwambia kwa kweli kwetu usitegemee hilo, hakuna mama utakayemuona amekuja kuzika hapa makaburini. Tulipokwenda ashahidi, yani lengo la kuwapa hizi habari, tulipofika tukazika tukamaliza, wanaume akasema wallahi subhanallah, kumbe sisi twajivunia tuko nchi za Kiislamu, kumbe Uislamu hatuelewe. Anasema nimepata mafunzo makubwa kuona jamii yenu ni watu wadogo, lakini pia Uislamu wenu una uhakika na nguvu kushinda huyu Uislamu wetu. Uislamu wetu ni jina, Uislamu wetu ni mapambo. Kwa hivyo kuna mijadala imekuja siku hizi, watu kwenda makaburini, watu kutembelea makaburi, kina mama kwenda huko. Jamani, dini tuliyoirithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahabaze, Aisha hakuenda makaburini kumzika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatima hakuenda makaburini kumshindikiza baba yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu atakayepata hadithi kwamba Aisha alienda makaburini au alienda makaburini kwa mmewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwenda makaburini kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, au kama Fatima alienda makaburini, au sahaba yoyote alimshindikiza mmewe aidha baba yake makaburini, atuletee hadithi japo dhaifu, japo ya kutunga, lakini atuonyeshe kwenye vitabu ambavyo labda akitunga kitabu chake cha Kiswahili akaweka ndani. Sunna ya kidini ni kwamba mwanamke haende makaburini, wanayekwenda ni wanaume. Lakini Ulaya naona ili jambo linaanza kujikithiri na wengi masdar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru. Kadiri tunakaa na wao wazungu, kidogo kidogo tutakuja kujikuta kwamba tumewarithi tabia bila kujijua. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, na ni hadithi namalizia darsa, anasema tabi'anna sana man kana qablakum shibran bi shibran dhira'an bi dhira' shibran dhira'an bi dhira' wa shibran bi shibran hatta law dakhal juhra dabbin la dakhaltumuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtafuata mila na nyayo za wale waliotangulieni Mayahudi na Manaswara, dhira'an kwa dhiraa, yani kutoka kwenye mwisho wa vidole vya nini mpaka kwenye konongo, au shibran bi shibran, paa ya vidole, hata lau dakhal juhru dhabbin la dakhaltumuh, mpaka wakiingia kwenye shimo la kenge Mkiona kama wao wanaingiaga kwenye mashimo ya kenge, wanabunda, wanatoka, wanaingiza kichwa, wanatoka, na sisi tutafuata bila kujua ni kitu gani. Yani Mtume anataka kutuonyesha kwamba tutawafuata kidogo kidogo, yani hatua kwa hatua, mpaka wakifanya hata jambo la ujinga, kuingiza vichwa vyao ndani ya shimo la dhab, yani ya kenge, na sisi tunaingia kwenye mashimo ya kenge, tunakaa tunatoka. Methali tu wameingia. Angalia mavazi ya vijana wetu Ulaya kwa sasa, angalia mavazi ya mabinti zetu kwa sasa, angalia mavazi hata ya sisi wenyewe wengine, watu wazima hovyo. Maana kuna watu wazima hovyo, yani watu wanapenda na upepo, wanafuata kile wanachokiona. Kukutana na mtu wa miaka 80 70 amezaliwa katika mazingira ya kidini Zanzibar, aidha Makka, aidha Madina, wapo amezaliwa Saudi Arabia, dini wanaijua vizuri, Oman, Maskati. Anafika Ulaya mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, amebadilika, wala huwezi kumtambua kama ni yule Muislamu aliyezaliwa katika mila. Sidhani kwa Uingereza kama umeona katika hizi nchi zetu za Skandinavia, Majerumani na nini, hii Ulaya, katika lile wimbi la wakimbizi kutoka Iraq na kutoka Suria, wallahi kuna mtu walikuja siku ya kwanza niqabu, kesho kutwa ameivua, kesho kutwa jilbabu, kesho kutwa nguo labda amepunguza kidogo, kesho kutwa nguo za rangi, amevua jilbabu nyeusi, kesho kutwa jeans na kakitambaa kichwani, kesho kutwa kaptura barabarani, au anavaa bikini anakwenda mchangani kulala yani wamefata, subhanallah, hawa ndugu zetu kutoka Syria, kutoka Iraq wamerithi ukafiri kwa kasi kubwa sana, subhanallah. Laiti mimi kila siku nasema hii Ulaya mnayoiona isingekuwa juhudi za Wapakistani na Wasomali, sidhani kama pangekuwa Uislamu Ulaya kwa leo. Kwa hivyo kila siku wanatoa shukurani za dhati kwa Wapakistani, Wahindi na Wasomali, wametuhifadhia dini yetu Ulaya. Allah zidi kuwapa tawfik. Kama kuna mtu hapa anatoka Somalia, aidha mzaliwa wa Somalia, nampongeza sana. Pambaneni kwa vizazi vyenu, pambaneni mila za Kisomali, watoto wao wako wanaharibika, lakini alhamdulillah baba zao walitengeneza mazingira. Hakuna markazi ya Kiislamu utapata mwa hii Ulaya, ila mara nyingi utakuta labda ni Wapakistani, ni Wahindi, ni Waturuki, aidha ni Wasomali. Kidogo Uingereza nimeona alhamdulillah Wazanzibari wamejitahidi pia, Allah wajaze kila la kheri, au jamii ya Kiswahili kwa ujumla, lakini juhudi zetu na kasi yetu si sana kama ndugu zetu wengine. Kwa hivyo tuombe Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuhifadhi dini yetu, kuhifadhie mila zetu, atuhifadhie vizazi vyetu, atuhifadhie mazingira yetu, atuhifadhie ukoo zetu. Ukoo zetu ziko katika hatari sana. Tumuombe atupe uwezo wa kujua haki na kuifuata na batil na kujiepusha nayo. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna suala ustadhi hapa anasema, nauliza kuna
Swali naliona mwisho, naona linaelekea rahmatullahi wa barakatuh. Nauliza kuna dua muhimu ya kwenda kuombea dua mayiti zenu wanapoenda makaburini? Naam, hakuna dua muhimu zaidi ya ile dua ambayo iliyokuja, assalamu alaykum ayuha darul mu'minina wa inna insha Allah bikum lahiqun as'alu Allah lakum al-maghfirah. Hii ndio dua muhimu. Kila siku naombieni Waislamu, hakuna khairul huda. Nilipoanza kutoa darsa labda sikufasiri, nimesema khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, uongozo bora, nuru bora, taufiki nzuri, hidaya nzuri, nuru nzuri, nidhamu nzuri ni ile huda ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo tu. Kwa hivyo ile dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahabaze na matabiina na tabi'a tabiina walizisoma, hiyo ndiyo dua bora. Kusema maneno mengi, Kiarabu kingi, dua nyingi, muda mrefu haiongeze fadhila. Ingekuwa na fadhila Mtume angevifanya, kwa sababu alikuwa anajua dua zaidi yetu. Alikuwa anasema assalamu alaikum ayuha darul mu'minin. Na ndio maana tunasemaga si vizuri kuchanga Waislamu na sio kwa Waislamu. Tunaposema darul mu'minin kwamba ni makazi ya waaminifu. Sasa pakiwa na swala pembeni inakuwa haifai. Asallallahu lakum almaghfira, unaombea maghfira, unainua mikono, lakini sio lazima pia yale maneno Mtume aliyosema yawe lazima. Unaombea maghfira na unawaambia wa inna insha Allah bikum lahiqun, nyinyi mmetangulia na sisi tuko nyuma.
Ni kubwa ni kumuombea maghfira, kwa sababu idha mata bin adam inqata amaluhu illa min thalatha: sadaqatul jariya au ama ilmun yuntafa bihi au waladu salih yad'u lahu. Binadamu akifa milango ya kheri zake zote inafungwa ila mambo matatu: sadaqatul jariya, jema lilolitenda duniani inaendelea, labda akachimba kisima, akajenga msikiti, madrasa ya dini, kapeleka watu hija, kafanya mambo ya kheri, kajenga vituo vya mayatima na kadhalika, vinaendelea kupata fadhila. Hiyo ni fadhila atakuwa nazo mpaka siku ya Kiyama. Au ilmun yuntafa bihi, elimu kama hii tuliyoitoa au nyinyi mtakayoitoa, ambayo watu wakaendelea kuifuata baada ya kuondoka. Yani katika, naomba Allah katika hizi darsa mbili ambazo nimezitoa, awe kuna masala moja nimeizungumzia, hii masala moja wenu aendelee kuifuata na kushikamana nayo. Kama ni bid'a ajiepushe, kama ni haramu aiache, kama ni sunna aifuate, kutokana na darasa langu. Hapa nikienda kaburini, fadhila za hili darsa nitapata. Ilmu yuntafa bihi. Au kuna kitabu nimeandika, na hichi kitabu ni bora nitakileta siku nyingine nikitie hapa kwa wale ambao hawana wakipate. Kuna kitabu cha tauhidi nipo namalizia, na kitabu cha saumu namalizia pia, lakini kuna kile kitabu cha tauhidi wanafunzi wangu wa zamani hapa wanakumbuka, cha sala, kaifiyatu salati wa zaka bi adillatin sahiha, kaifia ya swala na zaka katika dalili sahihi. Kwa hivyo pia ni bora vitu kama hivi, darasa kama hizi zihifadhiwe, watu waweze kupata nani fadhila zake hata baada ya kuwa mimi nimeondoka. Hiyo ndivyo vitu ambavyo binadamu anaweza kupata hata, yani ndio fadhila zitapata. Au waladun salih yad'u la, au mtoto bora, mtoto mwema mwenye tabia nzuri ambaye atakuombea dua hata baada ya wewe kutoweka duniani. Hiyo ibada ndiyo moja katika ibada ambazo zinaweza zikamfaa binadamu. Wewe umefanya matendo mema, ulifanya ulitoa ilmu ya katika dunia hii. Naam, kitabu nimekiweka hapa Tahara na Swala katika dalili sahihi. Wanafunzi ambao walioko online wenye walikuwa hawana wanaweza kukidownload inshallah, ni free. Ilmu kama hizi, mfano Allah akitupa tawfik ikaendelea baada ya sisi kuwa tumetoweka duniani, alafu hichi kitabu kikaendelea mfano kuwa katika mema yetu, au waladun salih yad'u lah, kuacha mtoto mwema hapa duniani ambaye atakuwa anakuombea dua. Haya ndiyo mambo ya dhati, ndiyo mambo ya maana ambayo yanapatikana katika dini yetu, na au ndio mambo yanamfaa mayit, lakini mengine hayana jambo lolote. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kuna mtu atakuwa na swali lolote, kila siku na wajulisha kwamba kuna email yangu, unaweza ukaniandikia message na nikakujibu inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Atunufaishe kwa yale tuliyoyapatia katika darasa letu, atusamee kwa yale katika yale tuliyoyakosea katika darasa letu.
Jazakallahu khairan ustadh. Jazakallahu khairan.
Wallahu a'lam bisawab. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamian.
Jazakallahu khairan jaza. Na tunawashukuru waliojaliwa kuhudhuria na tunawatakia kila la kheri na kushikamana na yale tuliyosikia kutokana na ustadhi wetu. Jazakallahu khairan jaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.